JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ambia mama mboku umakiliche bikyanga byose bile byanotenda bamalaika omukulu wasali mugwali na bamuchuke nake bikyanga byose ende ose enu ili anu Yesu Kristo kwenu esungu tuli mandano obuvasho twakocha nyikanya tukilibo byose byowendake byo bamuchuke netu bikyanga byose tuli ano mingira ovechina Kristo tuli muna bivyo. Amen.
Pokea kwa makofi na vigelegele. Asante. Karibu sana mgeni rasmi. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunasema Bwana asifiwe kwa sababu misingi ya Safe Forest iko kwa misingi ya kimungu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru zaidi pia ndugu mwanzilishi na mbeba maono, ndugu Ndume, ambaye ametambua nafasi yetu na kutupatia nafasi ya heshima kuwa wageni rasmi katika hafla hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niende mara moja kwenye speech yetu. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 7 2025. Tuko kwenye mahafala ya graduation ya shirika la Safe Forest, Centre d'encadrement et formation en éducation spéciale. Ndugu wenye viti wa kambi, ndugu viongozi wa zoni ya pili, ya tano, ya sita, ya saba na 14, ndugu viongozi wa vijiji na clusters waalikwa, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa, ndugu kamanda wa sungusungu zoni ya pili, ndugu wachungaji waalikwa, ndugu kiongozi wa elimu CPCT, ndugu viongozi wa mashirika ya wakimbizi Tanzania, ndugu mwenyekiti wa AFRE, ndugu kiongozi wa Redeso, ndugu kiongozi wa watoto wadogo wafadhili wa ligi yetu inaendelea kambini, ndugu kiongozi wa watoto mapacha, ndugu supervisor PCN DRC, ndugu kiongozi wa mawakala kambini Nyarugusu, ndugu kiongozi wa Mitualite Washi na Wafulero, kiongozi wa timu ya mauzo Feba, Etoile, DE, Bilombe na AFD, ndugu admin ya IRC, ndugu Askofu Ayomba Fikiri, ndugu dokta wa kanisa la mahali la hapa ECP, ndugu stafu ya coordination, ndugu kiongozi wa IBN, ndugu waimbaji wa All Stars, ndugu wanafamilia wa ndugu Ndume, ndugu stafu wa Safe Forest, ndugu zetu wa Bubu na Viziwi, ndugu wahitimu, ndugu protocol ambao mmependeza sana, Mungu awabariki. Ndugu mabibi na mabwana, habari za muda huu?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kunipa nafasi hii kwa kuweza kutimiza kile ambacho tulikuwa tunapewa kwa muda mrefu. Leo nimesimama kuwakilisha Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania.
Kwa Kiingereza inasemwa Tanzania Refugee Lady Organization Network. Mimi kama mwenyekiti nimesimama hapa kuweza kuchukua nafasi kama mgeni rasmi kwenye hafla hii ya C4S. Ninajua sana wengi walinitambua kama mwenyekiti wa zone ya kwanza, lakini Mungu amekubali kunihamisha katika hengo hiyo ya jamii. Sifanye shughuli za zone ya kwanza, natumikia jamii kwa sasa kwenye engo ya maendeleo kambini Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi kwa taarifa mpya na nzuri. Asante sana. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, si kambini Nyarugusu, Tanzania. Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Chance Robert Steven Balezi, ni mkimbizi tangu 96. Nimejaliwa na Mungu kufanya shughuli mbalimbali hapa kambini Nyarugusu tangu nilipohitimu shule 2017, na nilijitolea maisha yangu kwa ajili ya kutumikia jamii katika ngazi ya uongozi, lakini sasa hivi nasimamia shughuli mbalimbali za kijamii hususani za kimaendeleo. Nilipokea nafasi hii kama mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania kutokana na shirika ambalo nilianzisha tangu 2018 linaloitwa Commonwealth and Empowerment Association, ambalo nilijumuisha vijana waliokuwa wanatafuta nafasi ya kwenda Dafi. Tukaanzisha masuala kukuza lugha ya Kiingereza na Kifaransa pale coordination. Mungu akasaidia, asilimia kubwa ya watu ambao tuliwaandaa walipata nafasi ya kwenda vyuoni na wengi sasa hivi wameshahitimu masomo yao ya Dafi. Lakini pia Mungu amenijalia kuwa mwanzilishi wa shirika la Chama cha Msalaba wa Bwana Yesu Duniani, ambaye mimi ndo mwenyekiti. Kwa heshima sitamani sana kumtaja maana ni baba yangu, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ambaye ndo makamu wangu. Bwana akubariki sana.
Amen. Asante.
Lakini tuna timu ya watu wanaohusika na ibada, maana tunafanya shughuli za kutembelea makanisa. Lengo yetu ni kuendelea kurestore ufalme wa Mungu mahali tunapoishi, lakini tunasapoti shughuli mbalimbali zikiwemo za kiroho, maisha ya kimwili kwa Wakristo, lakini kusaidia huduma za injili mbalimbali. Tangu mwezi wa pili tumeshatembelea makanisa takribani 9 na tumewezesha baadhi ya misaada kwa makanisa pale ambapo tunapoziona, na tumeshukuru sana Umoja wa Makanisa maana wamekuwa sapoti kubwa na baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tanzania Refugee Lady Organization Network kwa sasa ina mashirika 107 hapa kambini Nyarugusu, na tunayo mashirika 5 kutoka Dar es Salaam, na kama nilivyosema mimi ndio mwenyekiti kwa level ya Tanzania. Ninaye mratibu kwa level ya Tanzania, asimame apungie mkutano, ndugu Moses Mlamba kutoka Meka.
Makofi kwa ajili yake, makofi. Asante. Karibu sana.
Ninaye katibu wa Tanzania Refugee Lady Organization ndugu Mzee Yondo, karibu.
Makofi kwa ajili yake kutoka Kipindi nafikiri.
Hapana, anatoka Maeti.
Hapana. Maet.
Yes.
Okay.
Ninaye mshauri wangu ambaye ni muhitimu pia, angesimama pia naye apungie mkono mkutano.
Makofi.
Huyo anatoka Forest.
Asante. Naam.
Huyo yuko kwenye nafasi ya ushauri, lakini tuna wajumbe ambao wengine hawakupata nafasi ya kushirikiana nasi leo kutokana na matatizo, lakini kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Kambini Nyarugusu, members wote waliopo huko nyuma wangesimama tu wapungie mkutano mkono.
Naomba tuwima members wote.
Members wote, members wote.
Wape makofi, wape makofi tafadhali. Karibuni sana kwenye hafla yetu.
Asante, asante sana.
Naam.
Kumbe ni timu kubwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu waalikwa, sisi kama Umoja wa Mashirika Ni kwa heshima sana tunakuja kutoa sapoti kwa shirika la Seforest. Ni dhahiri kwamba shirika la Seforest ni shirika pekee hapa kambini Nyarugusu linalotoa huduma kwa kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Hii inatokana na historia ya mwanzilishi wa shirika hili ambalo alipata elimu kutokea mashirika ya hapa kambini, lakini baada ya hapo hakuachia elimu yake iende hivyo hivyo, aliitumia pia katika nafasi ya kuanzisha shirika na baadaye aliweza kuhudumia wakimbizi wenzake. Kwa heshima kubwa tungempigia makofi jamani.
Makofi kidogo kwa ajili ya mbeba maono. Naam, asante.
Hii ni jambo la umuhimu sana kwamba inafika sehemu sisi kwa upande wetu wa wakimbizi tunakuwa walalamikaji. Tunasikia habari ya ERC, habari ya DRC, habari ya DRS. Tunafikiria kwamba maisha yetu yanabebwa nayo mashirika ya kimataifa na ya kitaifa. Kwenye nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC, asilimia kubwa ya watu wanaohudumia wakimbizi wengine ni mashirika ya wakimbizi wenyewe wanaojihudumia wenyewe.
Naam.
Isipokuwa kwa Tanzania bado tunapitia changamoto kwa sababu ya sera za bunge ya 97, bado hakukupitishwa swala la kutambua mashirika ya wakimbizi katika swala la kuhudumia wakimbizi hapa ndani ya Tanzania. Hivyo basi, wakati tulichukua uongozi, tulichukua nafasi yetu kumuonana na mkurugenzi wa wakimbizi ndugu Sudi, lakini mimi binafsi nilienda kuonana na mkuu wa kambi. Tusijifikirie kwamba sisi ni wakaombaomba. Tunao nafasi ya kutengeneza mifumo, kutengeneza shirika, taasisi ambazo zitaenda kusaidia wakimbizi wenzetu. Na mimi kama mwakilishi wa wakimbizi, mashirika wakimbizi Tanzania, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa tuliyopokea kutoka nchi ya Marekani kwamba wamefunga rasmi shirika la USAID. Na kama mnavyojua, shirika la USAID ndio shirika pekee ilikuwa inasaidia pakubwa UNHCR na mashirika mengi sana ya kimataifa na nchi mbalimbali. Hivyo imepelekea dhana kubwa ya huduma kushuka na kuwa pungufu, na imegusa sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya chakula na sekta mbalimbali ambao kila leo mnaona vitu vinaendelea kupungua kutokana na upungufu wa bajeti, si ndio jamani?
Naam.
Kutokana na dhana hiyo, hatutabakiza sisi kulialia. Lazima kila mmoja kwa nafasi yake asitumie pesa kwa ajili ya michiriko, asitumie pesa kwa ajili ya kununua kreti kwa Tedi, asitumie nafasi pesa hizo kwa ajili ya kutengeneza sherehe ya kubaki kwenye misiba muda wa mwezi mzima, kisa una hela unatumiwa kutoka Ulaya. Tutumie pesa hizo kuhifadhi na kuwekeza katika dhana ya kusaidia wakimbizi wenzetu kama wanavyofanya Seforest kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunao nafasi ambayo Mungu alitupa. Ukiangalia kwenye logo ya UNHCR umeonyeshwa umekatwa mikono, umekatwa miguu, lakini uliachiwa nini?
Kichwa nadhani.
Kichwa. Bahati mbaya wakimbizi wa Nyarugusu wanakatwa kichwa, waliachiwa mikono, wakaachiwa na miguu. Kwamba ikitokea maafa anaweza kuwa iko na hela ndani, bado anasema UNHCR ataniletea turubani, bado anasema UNHCR nitalia chakula kinapungua. Anaenda store kwa ajili ya kukaa siku nzima kwa ajili ya sabuni moja, lakini huku ana uwezo wa kununua boksi nzima ya sabuni. Hiyo ni dhahiri kwamba bado vichwa vyetu vinakatika. Imagine sabuni moja inauzwa kwa shilingi 700, lakini uko tayari kutokuproduce muda wako wote wa siku nzima kwa ajili ya kuzalisha 10,000, kwa ajili ya kukaa juani kwa ajili ya 700, na unabomoa fence na unatukana pale kwenye fence kisa ulikupewa sabuni moja. Tabia hiyo inatutengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba bado tungali na fikra potofu ya kutegemea. Sasa ifike sehemu kwamba tujichukue nafasi, sisi ndio tunatakiwa tutegemewe, sio kutegemea. UNHCR ikiishi hivyo, Tutakuwa nafasi na sisi tutakuwa sehemu ya kuchangia nini cha kuendeleza kambi yetu ya Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunao vijana wengi sana mashuhuri, wanakaa wanapiga vyombo makanisani, wanaimba, mwisho wa siku wanakuja kuomba mchungaji awapatie sadaka. Raia mwema hatakiwi kuomba kile ambacho anatakiwa yeye kufanyiwa. Raia mwema ni yule mwana anafikiri nini anatakiwa afanye kwa ajili ya maendeleo ya sehemu anakoishi. Tukiendelea kufikiri kuhusu haki zetu, hatuwezi tukaendelea sehemu. Ili uendelee, lazima uangalie wajibu wako. Na ndio sababu tunahimiza kila kijana aliyopo hapa, mzee aliyopo hapa, mchungaji aliyopo hapa, atengeneze nafasi ya kujua kwa nini alipewa nafasi ya kuishi duniani na wajibu wake ni upi ya yeye kuumbwa na kuzaliwa hapa duniani. Basi atamuiga ndugu Ndume kwa ajili ya kuzalisha ingine Safe Forest kwa baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niwaombeni sana. Ninajua kwangu binafsi, kwa historia yangu binafsi, ilipotokea mwezi wa 5, tuna mwakilishi hapa wa ofisi ya zone ya pili, ni ndugu yangu, anajua sekeseke iliyotokea kwenye uongozi. Nilitoka, baadhi ya watu wengi walikuja kunipa pole, wakasema pole sana kiongozi, mkuu wa kambi amekusimamisha kazi. Niliwauliza kazi hipi? Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui naeleweka. Kazi hipi? Mchungaji, ukisimamishwa uchungaji unasimamishwa kazi hipi? Tunakuwa tunajiingizia vitu, tunashindwa kutofautisha huduma na kazi, na ndio maana tunagombana sehemu ambayo tunapoishi. Kuwa zone leader sio kazi, ni huduma. Kule hauendi kupokea, unajitolea nafsi yako kwa ajili ya nini?
Ya jamii
Unapokuwa mchungaji sio kazi, ni huduma. Unapofanya uchungaji unajitolea kwa ajili ya waumini. Unapoacha uchungaji, wanaumia wakubwa sio wewe, ni wale ambao ulikuwa unawasimamia. Kwa hiyo nafasi yangu mimi kama zone leader siumii mimi. Wanaumia sana ni wale ambao nilikuwa nafanya nini?
na wasimamia.
Ninawahudumia. Sijui naeleweka jamani?
Naam.
Kwa sababu hakuna production ambayo unaweza ukasema ukishinda asubuhi mpaka jioni kwa mkuu wa kambi kunatoka 10,000, UNHCR kunatoka 20,000. Hapana, unashinda mwanzo asubuhi mpaka jioni haupati 100. Lakini unachokitengeneza pale unaletea mawazo UNHCR namna anatengeneza pesa ili aendelee kuingiza fedha ambacho atasaidia nini? Wakimbizi. Bwana asifiwe sana. Jamani, naeleweka?
Amen. Ndio.
Tutumie nafasi ya uzone leader ya uchungaji wakati tunaalikwa kwenye vikao vile vya mashirika. Tusitumie nguvu sana ya kuonekana wabora, kuzungumza, kuchangia hoja ya kuleta maendeleo kwa UNHCR, kuleta maendeleo DRC, kuleta maendeleo IRC kuhusu elimu. Tutumie ile akili ambayo Mungu ametupa kuzalisha vya kwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui naeleweka jamani?
Naam.
Mtu anapokaa kwenye kikao anatengeneza hoja ya kusaidia UNHCR, mwenzako anaandika, akiandika na kuchota wewe, anatengeneza mradi wake yeye kupitia wewe ambao ulitengeneza mawazo. Kwa unajisikia kama nilichangia kitu kizuri, lakini yeye unamtengenezea hela. Mwisho wa siku wewe unarudi nyumbani unakaa njaa. Wakati ungetumia hiyo wazo kutengeneza shirika na kuzalisha, hata kama utapata faida leo, utakaowasaidia kupitia ile wazo lako, kesho watahudumia jamaa lako, watakumbuka watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Siamini sana kama leo kwa nafasi ya uzone leader ninaweza nikapata fursa kubwa ya kuwa na nguvu kama nafasi ya kukaa kwenye jamii kutoa maisha yangu kwa ajili ya kuwahudumia. Siamini leo kama kuwa zone leader inaweza kuwa nafasi ya kumbukumbu kama Ndume ambaye aliwasaidia wale watu kujua kujitegemea wakati walikuwa wanatengwa na jamii. Siamini sana, kwa sababu huyu alitumia akili yake kuwezesha wale watu kufanya nini? Kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Lakini mchango wa kiongozi wa jamii hauwezi kuiona kwa sababu muda wote anakaa na wale wafadhili wa kule pembeni. Kwa hiyo nitoe nafasi hii, kama unavyosikia Meka, unavyosikia Misa. Misa ni shirika kubwa sana hapa kambini Nyarugusu, inasimamiwa na mzee wetu hapa. Kila mara napitia kule naona vitu ambavyo wanavyofanya Jumapili na kusaidia watoto wadogo. Lakini tuna mashirika mengine Maende kama IPDH na wengine wanaofanya shughuli kubwa. Wewe kama mtu ambao uko hapa, Usikuji kumwangalia ndume, usije kuangalia Safe Forest. Kesho unatualika kwa lipi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao utatualika kwa ajili ya kuwafanya sherehe ya kuja kutulisha. Hao utatualika kwa ajili ya birthday. Hao utatualika kwa ajili ya mshiriko. Hao utatualika kwa ajili ya karate mjuru ya ndugu yako. Haitatusaidia kitu. Mwaliko mkubwa utuambie kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Naeleweka jamani?
Naam.
Shida tulionayo makanisani na kwenye, kama mwakilishi wa huduma za mashirika wakimbizi, nina ushirika mwingine ambao uko na nguvu hapa kambini Nyarugusu.
Naam.
Mnaujua?
Ndio.
Ushirika mwingine una nguvu na unatambulika na serikali hapa. Ni Umoja wa Makanisa kambini Nyarugusu. Baba, karibu sana. Jamani, tumpige makofi sana.
Naam, karibu sana ndugu kiongozi. Karibu sana. Anaposimama kwa namna hiyo, nafikiri anakwenda kutamka jambo zito na ngumu, lakini litakuwa jepesi kwa sababu Bwana amelilainisha.
Yes. Yes.
Karibu sana mzee wangu. Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema umoja wa makanisa ni viongozi wote wanaosimamia makanisa kambini Nyarugusu
Wakiwa na kamati inayoongoza.
wakiwa na kamati, na maana kile ambacho kinatoka kwenye ile kamati kinasapotiwa na hao.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili mimi niongee, wao kwanza ndio wanaongeaga na mimi nakuja kumalizia nyuma yao. Asante sana, karibu sana wazee wetu.
Kwa nafasi ndugu mgeni rasmi, tunaweza kuwainua wachungaji wote kwa pamoja tafadhali, ili tukomboe muda.
Mwenyeji. Ya wachungaji wote, tukianza na mwenyeji. Wachungaji wote wainuke, tukianza na mwenyeji, mwenye jengo lake.
Wachungaji wote tafadhali, ningeomba wawe karibu na mgeni rasmi.
MC unajua mwenyeji?
Ndio namjua mwenyeji vizuri.
Ngoja nikae hapa. Mwenyeji karibu.
Sifa moja kwanza ni daktari, lakini sifa ya pili ni mwangalizi, sifa ya tatu ni mkurugenzi mkuu wa misa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa ninakuona mzee kwa kofia zote hizo, na nitatamani uzungumze kwa kofia zote hizo.
Yes.
Kama mwangalizi utachangia Seforese nini? Lakini pia kama misa utachangia Seforese nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu sana.
Kama kanisa, nianze kanisa.
Naam. Ndio.
Kama kanisa nachangia 50,000.
Makofi kwa ajili ya 50, makofi tafadhali. Yes. Asante sana daktari baba huyo kwa 50,000 kama kanisa. Naam.
Kama misa nachangia 100,000.
Kama misa. Makofi kwa ajili ya 100,000. Yes. Kama misa 100,000. Asante. Hakuna umemkatiza mzee mapema. Ni baba wa familia pia. Kwa niaba ya familia yake.
Basi.
Asante, asante mzee daktari wangu, Mungu akubariki. Karibu sana mzee wangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiri hapa ni jambo moja jipya kwa siku ya leo, kama vile mnenaji wetu alivyotuambia kwamba alivyotusomea, katuambia kwamba leo ni siku ya kuwasaidia wahitaji, na hao watu walikuwa wamesahuliwa muda mrefu.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa maana ipo siku moja tutaambiwa kwamba ulivyowatendea wahitaji ndivyo na mimi ulivyonitendea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Naam. Amen.
Basi nafikiri mtoto wa kuku aweze kujaa sufuria na anasubiri kwanza baba yake, kisha watajaa pamoja. Niombe kwanza kwa niaba ya kanisa kiongozi wangu atamke neno ili nami nije niomboleze.
Eti anawakilisha Umoja wa Makanisa.
Basi niseme kwamba kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa halikutegemewa, ndivyo tulivyolikuta.
Naam.
Lingeandaliwa kwamba litakuwa hivi, labda tungekuwa na hatua moja nzuri ambayo tungeifanya, lakini pamoja na hivyo, kwa niaba ya kanisa tuna 30,000.
Makofi kwa ajili ya 30. Asante sana. Kibinafsi mzee wangu, mchungaji wangu, hiyo ni kwa niaba ya kanisa. Ukisimama wewe kama wewe, na nafikiri umewahi kuongoza hata mmoja kambeni ya Nyarugusu. Naam.
Mchungaji wangu Daktari Lomona, unaweza kumrudishia mzee Mike azungumze kama yeye ameongeza shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli kama lilivyokuja hili tutaliongea kama jinsi lilivyokuja.
Naam. Asante.
Kwa niaba ya kanisa nitatoa ubao wa kusomea.
Ubao wa kusomea, makofi kwa ajili ya tablo. Naam, asante sana mzee wangu.
Kwa niaba ya mimi kama mimi nitatoa 20,000 keshi hapa.
Ndio. Kwa heshima ya kidaktari.
Kwa heshima ya kidaktari.
20,000 kesho, makofi kwa ajili ya 20,000.
Hapa.
Yes. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hizo zote zimekuja kwa niaba ya umoja wa makanisa, lakini naona bado.
Ninashukuru Mungu kwa sababu nilifikiri labda ninatupa, lakini kumbe nimezaa. Wanaonifahamu, naomba Sefores, naomba uinuke kwanza kidogo. Huyu baba ambaye ametukusanya leo kwa hali ya mwili ni mwanafunzi wangu wa darasa la kwanza. Kama amejua kuandika, mimi nimemshika mkono. Mimi ndo nimemshika Manga mkono akajua kuandika. Kama Manga leo anaitwa Sefores akaenda huku ulimwenguni, ni mimi. Kwa hiyo nafikiri kwamba bado yapo mengi tutafanya na Manga, ila sitataja kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hapa upande wa makanisa kuna kiwango wamefanya, lakini pamoja na hayo, mimi kama mimi pamoja na jopo iliyonituma na hawa waangalizi, nafikiri tutaongeza pale kwa zile zilizotolewa 40,000.
Makofi kwa ajili ya 40,000. Naam, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sauti yangu iko vizuri sana. Nazingatia itifaki. Naomba nimkaribishe mwakilishi wa uongozi wa jamii ambaye anawakilishwa na katibu wa ofisi ya zoni ya pili. Karibu baba. Itifaki izingatiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa swala kama hili kwa kweli sikutegemea, ila kwa mimi mwenyewe kwanza, mimi mwenyewe tu natoa 5,000.
Mnamsikia huko?
Kwa mimi peke yangu natoa 5,000.
Yes.
Ametoa 5,000 mzee, tupe makofi.
Bado hajamaliza na kwa niaba ya ofisi. Amekuja kwa niaba ya, sio kwa yeye mwenyewe. Tamka sasa kwa niaba ya ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha hapa mlikuwa mnasikia sasa ile in his name. In his name. In his name. Yaani katika vitu ambavyo vilishukuriwa, iishi in his name. Sikusikia iishi tizire roni. Nilisema iishi in his name.
In his name.
Jamani, makofi kwa ajili ya mwakilishi wa in his name. Karibu. Ameshatoka. Ametoka. Anarudi. In his name. Haya. Viongozi wote wa mashirika ambao tumeambatana nao, karibuni huku mbele. Viongozi sitaki kuwataja. Wote wanajua ni viongozi wa mashirika wote.
Karibuni viongozi wote wa mashirika
Meka usiku mwanana.
Meka Ministry, Usiku Mwanana, PDH.
Maede. Hao tutaweza kutajataja. PDH. Naomba wote msimame.
Misa tamka. Hatuwezi tukamsimamisha tena.
Madeko
Madeko iko wapi?
yuko pale nyuma.
Baba unajulikana, karibu. SMO yuko hapa.
SMO yupo.
Unajulikana. Tusimame wote. Kuna sehemu
Na
kuna Commonwealth pia. Karibu. Huyu kijana ni kama anakashirika na kasikiaga mitandaoni. Anajiita maarufu sana Manyanya. Hawa ipo hai. Haya, sawa. Ni mratibu wa network lakini hapa atazungumza kwa niaba ya Meka Ministry. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kwenda mbali, kwa niaba ya Meka Ministries kusapoti Seforest tunatoa 50,000.
Meka 50,000. Asante.
Hapa kuna keshi 20,000 ya keshi.
Yes. Mtamdai 30,000. Haya.
Meka 50,000.
Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya SMO Ministries, mimi ni mwakilishi
SMO 10,000. Mimi naangaliaga isije kwa 200. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya Usiku Mwanana tunasapoti ndugu zetu Safe Rest shilingi 30,000 keshi.
Usiku mwanana, makofi.
Makofi ni kwa ajili ya 30.
Usiku mwanana. Jamani, mnajua maana usiku mwanana? Hamwijui? Usiku mwanana sio vitu vya usiku usiku hapa. Usiku mwanana ni watu ambao wanatoa watu kwenye fikra ya usiku kuwaingiza kwenye nuru. Naeleweka eh? Sio kwamba ni watu wa masherehe sherehe, hapana. Ni watu wanaleta kwenye nuru. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi PDH tunachangia benchi moja.
Benchi moja kwanza Virgile. Mimi enjoy PDH hii haiwezi kaniangusha.
Yes.
Makao yetu makubwa ya network Tanzania iko hapa.
Nisikilize, mimi nimeongea kama tumechangia benchi moja.
Ndio natia Virgile. Sawa.
Na la pili, kwa ajili ya uandishi tutasaidiana na ndugu Manga, tutatoa mchango kwa ajili ya uandishi kwa mambo yake yote ya nani ya kuandaa kwa ajili ya uandishi.
Stationary. Sawa.
Ina maana sisi tuko tayari kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Umemwelewa? Yaani masuala yote ya printing, yani inahusika na kuprint vyote. Mwanze ona nini? Au mimi na tafsiri vibaya. Si ndio hivyo manake?
Ndio hivyo.
Haya, vyote vinahusisha kuprint uone IPDH. Bench. Kuna hela nyingine huko? Ni 15,000, asante. Hii hapa. Haya, karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa niaba ya The Light, unaweza ukajiuliza ni wakina nani? Tunahusika na kusherehesha sherehe mbalimbali za Kikristo pamoja na kiuchumi. Sisi kwanza wenyewe kujikwamua kiuchumi. Kwa siku ya leo kwa niaba ya C4S tunachangia shilingi 30,000. Yes.
Cash.
Kwa niaba ya familia yangu nachangia shilingi 10,000.
Makofi kwa ajili yake.
Hapo. The Light. Jamani, tuwapige makofi wa The Light. Na kumi yake hii. Yes. Commonwealth. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya Commonwealth, mimi sitaongea. Namkaribisha mwenyekiti wangu.
Jamani, mimi nasimama kwa niaba ya network, si ndio? Kwa hiyo
Umesimama kwa niaba ya network, lakini pia ukawa mgeni rasmi, lakini pia umesimama kwa niaba ya Commonwealth. Au Commonwealth mwenyekiti.
Yeye ndo mratibu msaidizi wa Commonwealth, atamke tu, haina shida. Yoyote atatamka tutafanya.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya Commonwealth tunachangia 50,000.
50,000 makofi.
50,000.
Letu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa niaba ya Madeko
Shirika zamani, nilikuwa naisikia zamani sana.
Ipo mpaka sasa na inafanya kazi.
Inafanya kazi.
tunachangia shilingi 20,000 cash,
Now.
na kwa niaba ya familia ya mheshimiwa mkurugenzi pale tunachangia shilingi 10,000.
Asante. Sawa sawa. Nimeshasahau kama kuna cash. Makofi kwa ajili ya Ideco. Maede.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtumwa tu wa Maede, lakini ripoti hiyo nitafikisha kwa wahusika muhimu. Kwa niaba yangu nimeweka 5,000.
Kwa niaba yake 5,000, kwa niaba sa Maede mama hapa, subiri subiri, njoo usiniangushe. Mnamjuaga ambasaderi wa nchi? Mnamjuaga? Amjuagi? Ambasaderi anavaa kofia ya nani? Ya rais. Ehe. Akiongea rais ana? Sasa wewe uko mwakilishi make rais yuko hapa. Tamka, rais atatenda. Sema.
Bwana Yesu asifiwe. Najua nimesema kama mimi ni mwakilishaji tu, lakini nitafikisha ujumbe kwa Maede.
Mzee Yondo, mimi na nikishiriki vikao namuonaga Mzee Yondo sana kama Maede Maede sana. Mzee Yondo, usiniangushe. Hewa chukua kwanza hivi. Maede iko hapa, lazima ijipe hela. Mzee Yondo cha Yondo. Utawakilisha tena? Tutaonana siku gani tena? Ndio yetu yote hii. Huyu bwana aliniamini akasema bwana niombee hela. Eti nataenda omba hela. Subiria daktari amalize kuongea kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama niko hapa nina kofia tatu. Kofia ya kwanza, mimi ni katibu wa Tizirelon ambao sisi tumepewa kusimamia kama mgeni rasmi, na hapo nipo anda, maana mwenyekiti akishaongea siwezi kuwa na la kuongea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jopu lote ametoa neno na Maede imetuma mwakilishi wake. Mwakilishi wake ameongea kwamba yeye kama yeye ametoa keshi, lakini mengine yote anapelekea nani? Uongozi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo ningeomba tu tulizingatie kwanza hilo, maana itifaki inatakiwa kuzingatiwa. Haleluya. Anipa hiki akisemi hiki.
Bila shaka
Haya, asante. Ni mkaribishe anayewakilisha shirikisho kama amefika. Hajafika?
hajafika.
Anayesimamia watoto wadogo bado?
Watoto wadogo hajafika.
Ndugu zangu, kuna watu wa mashirika ambao walialikwa wako pale. Hebu njooni, siwasahau. Mnakaa pale, naona mlikaribishwa. Ni nani pale yupo?
Pale alisimama mmoja wa The Light, ambaye hajasimama hapo ni mwakilishi wa Umoja wa Marafiki.
Aisha kuja?
All Stars hawajasimama au wako huko?
Watakuja, watakuja.
Naam.
Kiongozi wa umoja wa mapacha, karibu kambini Nyarugusu. Na hajafika.
Hajafika bado.
Supervisor PCL DRC.
Hajafika.
Kiongozi wa mawakala kambini, karibu.
Hajakuwepo.
Ndugu wa viongozi wa Mutualite Washi na Wafuliru.
Kuna mwakilishi yote wa timu ya Feba Etoile DM Biloba FD. Karibuni.
Hawajafika.
Admin ya IRC.
Hawajafika.
Haya, heshima. Mtu akitaka neno la waskofu ataka neno, si ndio eh?
Jema.
Unajua maana ya neno jema?
Naam.
Na askofu anatakiwa hawe mtu wa kutoa na kusupport.
Naam.
Yaani hiyo ndo tafsiri ya kwanza ya neno kuwa askofu. Kwa hiyo ukiona askofu anasimama, maana yake hivyo tunapata. Askofu si mwangalizi. Kwenye uangalizi kuna amani.
Ndio.
Katika kukaribisha wageni nilisikia neno ya askofu wangu Mzee Ayoba. Namtamka vizuri?
Amesimama, amezungumza.
Tayari ameshasimama.
Ndio.
Nina sababu yangu ya kumsimamisha tena kwa mara nyingine kwa ajili ya ile jina. Basi acha nisitaje hao watu. Ndugu staff wa coordination kama wapo.
Hawajafika.
Haya, All Stars wote karibuni.
All Stars karibuni tafadhali. Tuwe sharp maana ni vijana. Wote tafadhali.
Wote. Kisha mmoja anatamka kwa niaba ya.
Ninaita wote. Tafadhali All Stars wote.
Karibu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Sawa, tunashukuru kupata nafasi hii kama All Stars. Kwanza kabisa tushukuru kwa sababu mmetambua uwepo wetu mahali hapa. Tulipopata mwaliko huu hatukutazamia, kwa sababu tulialikwa kuhudumia, lakini hata hivyo tumefundishwa leo kwamba tuwasapoti. Tukitaka sapoti kutoka kwa Mungu lazima tutoe mkono wa baraka kwa wenye mahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana hiyo hatutotoka bure. Sisi kama All Stars tuna mchango wetu wa 20,000. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwanza kwa 20,000. Amen. Naam. Ukimaliza kuzungumza kwa niaba ya All Stars, naomba mic itembee kwa kila mmoja aweze kuzungumza kwa nafasi yake, amechangia ngapi tafadhali. Na tunaanza na wewe kwa sababu umewakilisha All Stars, kibinafsi umeongezea ngapi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Kwa niaba yangu binafsi kama msimamizi wa All Stars nimechangia 10,000 cash.
Ndio. Naam. Makofi kwa 10,000 cash. Tutembee. Mic isogee pale.
Mama doctor.
Tuanze kwa Madam Dr. Gerard Kembo. Karibu sana.
Kwa mimi nachangia 10,000.
Makofi kwa ajili ya 10,000. Yes. Unaweza ukazungumza naye nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote hapa katika sehemu moja za nyingine, sote tumechangia mchango wetu. Uwepo wetu hapa pia ni huduma, si ndio?
Yes.
Yaani uwepo wetu kwanza, huyu ndugu amefarijika, ndugu sio hivyo?
No.
Tumefanya. Kuna mwingine alihubiri na amefanya huduma, si ndio? Na mimi pale nilitoka jasho, lakini nikasema na mimi yangu milioni hiyo. Sio wewe inose. Jifunze kutoa ndio unajitengenezea sehemu ya kupokea baraka, si ndio?
Alafu nitoe taarifa moja, ndugu mgeni rasmi. Huyu ni moja kati ya viongozi nguli wa bendi za muziki za Injili kambini Nyarugusu. Na anaandaa concert mwezi wa 9 tarehe 27 akiwa na Agape Band.
Yes. Yes.
Na ameshaanza kusambaza kadi za michango.
Yes.
Atuambie kama tusimchangie tu.
Yes.
Na kama anadanganya aseme hasambazi kadi za michango.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya kazi ya Bwana.
Naam.
Amen.
Naomba nitoe 5,000.
Asante. Ubarikiwe. Makofi kwa ajili yake tafadhali. Yes. Karibu Madam Esther.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, inapendeza sana na ni nzuri.
Ndio.
Mimi naomba nisitaje, lakini nimeshaandikisha.
Ngapi?
Bwana habari.
Taja tu, haina shida. Ngapi?
Si.
Nimeongezea 5,000.
Hongera sana, hongera sana, Mungu akubariki.
Ameongezea.
Asante All Stars.
Asante, asante.
Asante, tunaweza tukachukua nafasi zetu.
Mungu awabariki.
Wape makofi wanavyoondoka. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mkubwa hapa ambaye anaendeleza maono ya mwingine mtu mkubwa, lakini naye bado ni mtu mkubwa.
No. Ndio. No. Ndio.
Mimi binafsi natambua mchango wake katika kambi ya Nyarugusu.
No.
Ni ndugu yetu ambaye anasimamia kitengo za malizia in his name.
Kitengo cha In His Name. Karibu sana.
Makofi madamu anasimama.
Kwanza ni
Karibu sana.
daktari, alafu ni mkurugenzi mkuu na msimamizi wa In His Name kambini na ni mwalimu pia.
Ni mwalimu pia.
Yes.
Asante. Karibu.
Karibu.
Unaona hivyo vyeo hivyo ndio hela yote.
Yes, makofi na vigelegele kwa ajili ya mkurugenzi. Alafu ndugu mgeni rasmi, nikupe taarifa. Kwa sababu tulikuwa na ripoti yako ya kwamba utachelewa. Aliyeingia kwa heshima yako ni mkurugenzi wa In His Name. Mpe makofi.
Basi.
Alafu muongezee hata 5,000.
Basi. Basi.
Maana aliziba pengo kabisa.
Sahihi kabisa.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana ni mwema
Wakati wote Bwana ni mwema.
wakati wote. Amina sana.
Naam.
Ndiyo, nimesimama kwa niaba ya chuo cha Biblia cha In His Name Bible College.
Ndio.
Tutafanya ishara ndogo sana, nami niombe kusanyiko tulipokee kwa upendo na heshima, maana kuna mambo tunayafanya hivi, lakini pia yapo mambo mengine tunayafanya nyuma ya pazia.
Amen. Naam. Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo kwa niaba ya chuo tunawakilisha keshi shilingi 30,000,
Makofi kwanza. Naam.
na kwa niaba ya familia yangu
Amen.
kiasi tunachokiwakilisha ni shilingi 10,000.
Makofi kwa ajili ya 10,000 ya familia.
Mungu atubariki kwa hayo.
Kwa niaba ya udaktari hapana. Ya, unajua madaktari ndio wasomi pekee wanaovaga kofia za mzunguko kubwa sana. Sio kama hizi. Kwa hiyo wanaheshima. Vichwa vyao waga vimeshiba na kujaa.
Kabla sijaendelea, naomba mtumishi Big. Huyu ni ndugu ambao tumefanya naye huduma kanisani kwa muda mrefu. Kwa nafasi ya kipekee na ya upendeleo, naomba upite mbele ndugu yangu. Nishakuona muda mrefu.
Unaweza ukaniambia ndugu mgeni rasmi nikuletee?
Anaitwa Big, anaisha nijua ndugu ya Big. Kiza.
Karibu.
Big.
Alafu ndugu mgeni rasmi, kuna mtu alikuwa anapita tu njiani, amesikia hapa kuna mchango, anatamani kuacha mchango wake aendelee na safari zake.
Ndio. Anaweza karibia kabla tujaendelea.
Karibu mpendwa.
Mungu akubariki. Makofi kwa ajili ya ndugu.
Karibu sana, makofi kwa ajili yake. Yes, tusikie tu hata kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, mimi kwa majina naitwa Pasia Meduza. Nilikuwa nimepata iko ila muda ulikuwa mdogo kwangu, nikaona bora nije kuacha mchango wangu ni 5,000.
Hongera sana Pasia Meduza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kijana hapa nikimuona ninaona sura ya mtu ambaye alinifundisha kazi. Kwa mtu asiyejua, kuna sura nikiona hapa naona ni kama kunaona sura ya mwalimu wangu. Shida ya sisi vijana tunapozalishwa tukumbukage wale waliotulea, si ndio?
No.
Tunafikiria tuna akili sana, kumbe tulitengenezwa. Sasa na mimi kwa heshima na fadhili, kwa utambuzi wa huyo mzee aliyetengeneza kikazi, nimkaribishe ndugu Jamel Benjamin ambaye ndiye baba aliyeniachia mimi nafasi ya uongozi wakati naingia kazini, naye aje kutamka kwa heshima baba yake, lakini kwa heshima yake. Karibu. Anajijua, usiangalie huko, kuna sehemu atatoka. Ndugu wa mheshimiwa mtoto wa zone leader mstaafu wa zone ya kwanza.
Karibu sana.
Karibu.
Mpe makofi anaposogea. Pigilia tai nzuri sana. Yes.
Karibu.
Okay, asante sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kikweli kwangu ni kama surprise, maana sikufikiri kama naweza kuwa miongoni mwa watu ambao watasimama kama kuchangia na vitu vingine kadhalika, lakini kwa kuwa ni huduma ya Mungu, tunatakiwa kuwa watu wenye kutoa na wenye kuchangia siku zote.
No.
Kwa niaba ya mzee wangu nitatoa kiasi kidogo ambacho niko nacho, nitatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu hao.
Makofi kwa ajili ya 5,000.
Na kwa niaba yako sasa. Kama manyanya.
Nilikuwa na ni kwa niaba ya mzee.
Hapana, sikiliza, umezungumza kwa niaba ya mzee, lakini unajua ni heshima kipekee kukaa madhabahuni. Mara ngapi umekaa hapo siku ya ibada?
Okay, kwa niaba yangu basi naongeza hiyo shilingi 5,000.
Makofi kwa kuongeza. Yes. Naam, akiwa anamaliza kwa namna hiyo, umoja wa marafiki, karibuni.
Umoja wa Marafiki karibu.
Alafu mje wote kama mlivyowakilisha. Mkija kwa namna hiyo, nitamwandaa kiongozi Je atakuwa akisogea hapa. Karibu sana kiongozi wangu,
Kuna mic hapa.
lakini tutakuwa tayari kumpokea ndugu Akembe Aaron, na hawa wakiwa wanaongea, staff nzima ya washika matukio itakuwa tayari. Staff nzima ya TV tulionayo hapa ndani itakuwa tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio naongea kwa niaba ya kundi la Umoja wa Marafiki.
Ndio.
Natumaini baadhi ya watu wananifahamu. Ni kundi ambalo tulijikusanya baadhi ya vijana na tukajitosa kuwa tunasaidiana sisi kwa sisi, lakini hatukujipendelea, tukawajali sana wasiojiweza. Na huwaga tunatoa misaada hiyo kwa muda ukifika, tukijipanga vizuri.
No.
Na tulipata barua hii katika hafla hii, lakini tunaomba mtusamee kwa sababu kwa siku ya leo tulikuwa tumejisahau kidogo. Kwa mazoea hapa kambini tumezoea hafla nyingi zinafanyika kuanzia saa 8 kwenda hadi jioni. Sasa katika usomaji tukawa tumejikaririsha wenyewe, lakini Mungu alisaidia katika tembea tembea zetu kuja kupita hapa, ndio kuona mazingira tukakumbuka. So ilibidi tufanye haraka haraka tuje kuwakilisha kundi. Natumaini kinachofanyika hapa na tunachokifanya sisi vinafanana. Kwa hiyo hatuwezi tukakosa kutoa support. Kwa ajili ya hivi Umoja wa Marafiki tutasaidia kwa kiasi cha shilingi 30,000 cash.
Makofi kwa ajili ya 30 cash.
Asante.
Yes. Karibu, unaweza ukampa rafiki yako mic azungumze kwa nafasi yake. Baada ya kuwakilisha kundi azungumze yeye, alafu itakurudilia uzungumze wewe pia. Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kiza Shabani Lwango.
Naam.
Sisi ni wawakilishi tu. Fupi ya hivyo sina neno la.
Kweli. Mpe brother.
Asante, asante.
Anaweza akaongea.
Asante, mpatie mwakilishi.
Huyu anaweza akaongea. Na mheshimu sana.
Sawa. Hapa anaongea kama nani?
Kama yeye.
Kama wewe. Unajiwakilisha wewe.
Sawa.
Naam.
Amesema kwa heshima yangu.
Sawa.
Ndio nahisi kuna jicho linaniangalia huku na lenyewe pia linasema hatakosa kusema.
Ndio.
Yes.
Naam.
Ndio mara nyingi nimezoea kuitwa mazaire, madolari, nini na nini huko, mahela hela tu.
Yes.
Kwa siwezi kukosa kutoa hela. Acha nitoe mashilingi. Leo sina madolari, natoa 5,000 cash.
Makofi kwa ajili yake. Yes. Kwa namna hiyo nitakusogeza brother Akembe Aaron, lakini karibu yako uko na kaka anashindwa kulitaja jina lake na mheshimu sana. Amevalia suti ya blue. Usije bila huyo brother tafadhali. Tafadhali ungerudi kuchukua yule kaka tafadhali. Nakuomba. Naam. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana kwa heshima kubwa. Mungu akubariki. Tupigie makofi tafadhali. Yes. Asante. Stafu ya washika matukio, television tulionayo, mtakuwa tayari. Tukomboe muda ili tuende kuhitimisha wanafunzi, tumalize vipindi vyetu vya leo tafadhali. Karibuni, nimewaheshimu sana. Kwanza mmepigilia suti nzuri wote, na tuchangie chochote. Karibu.
Okay. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Okay, kwa majina naitwa Aroni Apeti. Babu yangu ndo Akembe, lakini naitwa pia Akembe.
Naam. Yes.
So kwa ajili ya hafla hii au kwa ajili ya ndugu zangu hawa, nitakuwa na kiasi kidogo ambacho nitakuwa na kuchangia.
Naam. Ndio. Kiasi.
Punguza mpewe envelope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naita Bya Mungu Kwibe,
Naam.
mimi babake ya Chance Kwibe.
Makofi. Yes.
Natoa 5,000 kesh.
Makofi kwa ajili ya mchango cash. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Azamiri Mkana.
Washika matukio mnajiandaa, lakini familia Seforest tunajiandaa.
Yes.
Karibu.
Sawa, na mimi nina mchango kidogo wa shilingi 5,000.
Naam.
Yes, yeah. Inatosha.
Mungu akubariki familia Seforest, tunakuja. Hebu niambie jina television yenu.
GPS.
GPS, karibuni.
Atajishikaje sasa yeye?
No, anaacha na seti tu kamera.
Ah, sawa.
Alafu naona wanawakilishwa na kiongozi wangu. Jamani, anayekuja huko ni mwalimu wangu, mpigie makofi kwanza.
Ni mwingine ndume.
Yes, ni mwingine ndugu.
Ni mwingine ndume. Sasa ndume anahusika na masuala, ukipenda kupata afya ya akili, ujifunze masuala ya afya ya akili, muone sasa huyu ndume.
Lakini sio hivyo tu, mpaka kusherehesha sherehe kama hizi.
Nini tena? Ah, MC wa Bulaya.
MC mzuri sana.
Tunakuamini bwana.
Karibu brother.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natambulika kwa majina Ndume, ndio jina langu, lakini wengi sana wananijua kwa MC Zubi.
Ndio. Naam.
Niko kwa ajili ya kuweza kutambulisha TV ambayo saizi inachukua matukio hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam.
Kwa niaba yetu tunatoa shilingi 10,000.
Naam.
Lakini pia namshukuru mazina yangu kwa sababu kati ya wanafunzi wake kuna mtoto wangu.
Yes.
Na wakati ameanza kusoma Seforesi alifika akasema kwa ishara, kwa sababu mke wangu ndo anamuelewa sana. Akasema kwamba hatakuwa anaongea na sisi tena vitu vya kawaida.
Hivi tu.
Na ni kweli. Nikijaribu kusema naye anasema vile vya shuleni kabisa. Kwa simpati. Kwa niaba yangu natoa shilingi 5,000.
Amin.
Amen. Makofi kwa ajili ya MC Zubi na shirika la television la GPS. Karibu sana familia ya Seforest.
Tunaanza na ukweli kwanza, kama ameshafika kweli,
Familia ya Ukweni ya Seforest, kama walifika chelewa, tunawatambua ya kwamba mpo, karibuni.
ambaye ndiye wazazi wa upande wa mshauri wa network, na sisi tunatamani tuwaone na ana timu leo.
Yes. Na anahitimu leo. Yeah. Karibuni familia ya Seforest, familia ya Ukweni, familia ya mzee Asugulu.
Ukweli bado.
Hawajafika? Basi Seforest Ndume Manga family, karibu.
Aya, familia. Kuna mmoja huko aliniambia kama ni mhusika. Wewe baba, ushaniambia. Tushuke tu wote.
Karibuni familia tafadhali.
Ya, kwa niaba atasema, lakini tusimame wote. Familia manake wote waonekane, sio kwamba mseme tuonekane. Familia ipo. Sio inaleta fahari, kumbe na familia wamekuja kunisupport. Hata naye atajisikia fieri. Hivyo. Karibuni huku mbele, sio hapo.
Karibuni tafadhali, karibuni.
Mkikaa hapo mtakaa kama wanakwaya hapo. Tupite huku support. Asante.
Tukiwa tunaendelea na familia, wakimaliza tutachukua benchi la kwanza, lakini tutachukua benchi la pili na nusu ya benchi ya tatu.
Kuna msemaji hapa?
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sawa, mimi ninaongea kulingana kwa kuna neno ambalo aliongea mtumishi mmoja huko nyuma, alisema kwamba mtu kushindwa kwenda mbio ni afadhali hata kidogo tupige zile mbio za kidogo kidogo.
Unaweza kusema hiyo lugha kwa lugha yako ya asili, ndugu kiongozi.
Sawa. Kwa hiyo
Ako kalugha, hebu kazungumze.
katika lugha ya asili wanasema ona ocho ya lulelo ose selele.
Asante.
Kwa hiyo kulingana na jambo kwa kweli limetokea kwa muda ambao umekuja, labda tulikuwa tujajipanga vizuri kama vile familia.
Ndio. No.
Sawa, kulingana na hicho, kwa kuwa imetokea familia kama familia imesema ya kwamba wao kama familia watatoa mchango wa kusaidia ndugu yetu mwanafamilia 50,000.
Makofi kwa ajili ya 50,000. Yes.
Kwa hiyo 50,000 kwa kweli ambayo iliyoko keshi hapa ni shilingi 10,000, lakini 40 itafuata nyuma baadaye.
Yes. Yes.
Asante. Naam.
Samani, kwa niaba yako. Tukae hapa hapa tu familia.
Seforesi.
Naam.
Seforesi.
Knowledge is power.
Wanapunguza 15,000.
Yeah.
Yes.
Asanteni.
Wanapunguza
Mimi naye kwa niaba yangu kwa kumsupport brother yangu namtolea 45,000.
familia.
Makofi kwa ajili ya 45. Yes. Asante.
Jamani, hapa kuna ikulu eh? Lazima kwa niheshimishe. Kumbe kulikuwa mtu wa ikulu hapa.
Karibu.
Wa ukweli. Alikuwa anajificha ficha, acha kwanza yaanze.
Mwalimu usirudi tafadhali. Ya, ungebaki.
Weka hapa tu pale basi.
Yes.
Ikulu sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, tutaomba kwanza radhi kwa niaba ya familia ya Ukweni kwa ndugu wetu mkuu wetu Ndume Manga.
No. Ndio.
Ujumbe tuliopokea sasa hivi kutoka kwa mzee ni kwamba familia ya Ukweni imetoa $100.
Makofi kwa ajili ya dola 100.
Makofi zaidi.
Yes, asante.
Yes, baba ulioa.
Asante sana.
Yes.
Yes, karibu sana.
Amina.
Na ndugu mgeni rasmi uliyekabidhi mic, kwanza ni mchungaji, lakini pia ni mwalimu wa vyuo vya theolojia, lakini ni missionary.
Yes. Yes. Yes.
Na itoshe, jana ndo alimaliza semina ya utume hapa hapa kambini, na wachungaji baadhi walioshiriki semina wako hapa.
Kweli.
Mzee, karibu tuzungumze neno.
Vyeo vyote hivi.
Yeah, karibu tuzungumze.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuna moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kushiriki hafla hii.
Ndio.
Tumechangisha kwa familia, lakini tena kwa hiyo niaba nafikiri Kebo ataniona nitamwongezea 5,000 nyingine.
Naam. Makofi kwa ajili ya hiyo. Yes.
Sefores.
Knowledge is power.
Yeah, kwa niaba ya mimi kama vile kamati ya maandalizi
Naam.
naongeza ingine 5,000.
5,000.
Hongera sana.
Amin.
Mungu akubariki.
Makofi zaidi kwa ajili ya vijana wetu.
Yes.
Ngoja tupite huko. Hapa ni kwa hiari. Amen.
Amen.
Mimi kama dada mtu
Yes.
nampongeza kaka yangu, niko na 80 000.
Hongera. Makofi. Yes.
Na wewe shangazi mtu.
Naam. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano mzima.
Amen.
Pia vile vile mimi kama dada mtu ambaye mimi ndio wa kwanza.
Wa kwanza.
Asante Yesu.
Amin.
Ya upako unashuka.
Amin.
Watu wajaze makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi vile vile wataniandika, nitatoa beskeli ya mianzi kwa ajili ya mpango wa Sepphoris.
Makofi kwa ajili. Yes. Asante sana.
Beskeli hiyo. Unajua ile beskeli ya saa 8 ya usiku ile?
Saa 8 usiku. Mianzi.
Yes.
Hongera. Shuka hapo hapo.
Tutambue tu wewe ni nani nani hivyo tu, jina tu, mimi ni fulani mtu. Sio kwamba tuchangie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe sana.
Amen.
Na mimi kwa majina naitwa Adija Ndume. Mimi ni dada wa Enoke Ndume.
Afu hiyo mic hairudi bure sasa.
Sawa, kwa mchango wangu na mimi kwa niaba yangu naweka 5,000.
Hongera sana.
Amin. Hata elfu ishirini, hata elfu
Binwa vya pelo vikiuva.
pelo basi, pelo basi, pelo inos. Pelo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
EPC ni ya Panasonic. Wakati unahitaji kufanya shughuli zozote za C4S, hauhitaji kwenda tu kukaa pale PDH. Uje kuchukua hii, kama ni wiki, kama ni siku ngapi, uitumie kwa ajili ya shughuli.
Makofi kwa ajili ya hiyo ofa.
Nikikupa hapo watu wanasema nilikukabidhi, lakini ishike kwanza uione, si ndio eh?
Yes. Amen.
Lakini ataanza itumia wakati ikuzoee kwanza, maadamu tungali hapa. Atairudisha, sio yenu, ni yangu. Lakini mtaanza itumia wakati mnahitaji shughuli zenu za C4S. Bwana asifiwe sana.
Asante. Amen.
Basi mimi kwa mwisho nasema niwashukuru sana watu wote ambao waliochangia. Nitarudia mwishoni kuja kusoma fedha ambayo tulichangia, kwa sababu tulitakiwa tuchangie dola hiyo
Milioni 20. Ni kama dola 9,000 au 8,000 hivi.
shilingi shilingi 20,000.
Yeah.
Kwa hiyo niombe tu watu wa protocol kabla hawajaichukua, nimuombe mchungaji wa mahali aweze kuombea kwa ajili ya hii mchango, ili turuhusu watu wengine waweze kuchukua hii mchango wetu aweze kuiweka mikononi mwa Bwana.
Asante.
Baba, tunasema asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa muda wote huu ambao tumefanya mchango huu. Tunaomba bariki mikono iliyonyoosha kwa ajili ya kuchangia kwa ajili ya kazi. Baba, wabariki wote, baraka zako ziambatane pamoja nao kupitia jina lako Yesu. Amen.
Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni sana.
DJ. Asante DJ. Yes. Hongera sana. Hebu wapige hao mabinti makofi kidogo. Yes. Wamejiandaa vizuri kuweza kutuletea vyeti kwa heshima kabisa. Limefanyika tukio la kipekee la kimataifa, kwa hiyo tuna sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Karibu sana ndugu mwenyekiti. Naam. Asante. Yes. Makofi tena kwa ajili yao tafadhali, makofi. Naam. Asante. Asante. Barikiwe sana ndugu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Anapowatoa kwa namna hiyo, niombe mwalimu endelee na ratiba ulionayo.
Okay. In our class, we were blessed to have 10 candidates.
Sorry. Niombe kusema kwamba mwalimu ataendelea na lugha yake ya Kiingereza, sio kwamba ukumbi unakosa watafsiri au wakalimani, lakini kwa kuokoa muda afanye huduma yake amalize, tuendelee na mambo mengine.
Thank you so much.
Karibu.
In our class, we were blessed 10 candidates. Among those 10 candidates, the one who succeeded were 8 and 2 failed. So the first one is Mukisha Ernest Aliase with 80%. This man is excellent man. Is excellent boy. The man is good. I'm very proud of you, my young man. Thank you so much.
Naam. Mshangilie tena kwa makofi mazito tafadhali. Huyo ni mwanafunzi wa kwanza kabisa ambaye amefaulu kwa kipindi hiki kifupi cha darasa la Kiingereza.
Okay, the second, she is a girl with 77.5% is Mwajuma Akili.
Naam, asante.
Thank you so much.
Karibu sana Mwajuma.
She is witty, very intelligent. Thank you so much, madam. Thank you.
Kabla hujafikia mgeni rasmi, shinikiza tena kwa makofi tafadhali. Yes. Amen.
Congrats. Okay, the third 5% is Mwene Yakobo. Thank you so much.
Sana.
Clap
Huyo ni mtoto wa tatu Mwene Yakobo.
to this young man, Mwene Yakobo.
Amefanya vizuri kabisa, hongera sana.
Thank you. Thank you so much.
Asante sana.
And the fourth with 60.8% is Edie Grace. Thank you so much, my boy. Thank you so much, my boy.
Yes, hongera sana.
You're good. You're pretty cool. You are pretty cool, my boy. You're pretty cool. I'm very proud of you. And the fifth, and this is going to be the last. Others, you're going to meet them in camera. With 60.7%, she is a girl known by the name of Sango Badibanga. Sango Badibanga, thank you so much.
Naam.
That's very kind of you, my the Cruz. Thank you.
Asante.
Yes. God has given you gifts. God has given you a special gift today. Thank you so much. Okay. Others in camera. Thank you so much. All the best.
Ya, asante. Amesema anashukuru, ametangaza hao wachache kati ya wanafunzi 10, 8 wamepata, 7 wamefeli, lakini hao wachache wengine watapokea vyeti vyao nje. Nafikiri taarifa imefika kwa namna hivyo. Na tunaendelea na ratiba zetu. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, hebu niangalie vyeti kwa ajili ya wahitimu wa lugha za ishara, na wanapoleta vyeti tunakwenda kuwahitimisha kwanza, huku vyeti vikiandaliwa.
Stage
Okay.
labda niwe natoa sauti lakini pia ishara inafuata. Wakati tunaendelea kusubiri stage, niandae wazee watakaohusika na kutoa vyeti kwamba wakati wa vyeti hatutawapa mikono hao watu, isipokuwa akifika mbele yako tufanye ile zoezi kidogo, Yeye atakwambia hivi na wewe unamjibu hivi hivi. Tufanye kwanza mazoezi hapa. Tena tena fresh, tunaenda hapa. Okay, twende fresh tena kule nyuma, twende. Okay, tunakuja hapa. Akifika mbele yako akikupa hivi, fanya hivi tena tena. Haya wote sasa twende. Asante.
Naam, ni muda wako bwana kuelekeza hata madaktari bwana. Ni nafasi yako, ni taaluma yako, hongera.
Lazima usome ishara,
Asante. Naam.
si vijui, najua ishara
DJ, naomba tuweke mic pale.
hivi vinanishinda ishara ndio najua.
Yes. Mkurugenzi kutoka Seforest anakwenda kuwahitimisha wanafunzi kwa lugha ya ishara. Anachokwenda kukiongea ni kile ambacho tumezoea kwa graduation nyingi, ya kwamba kwa mamlaka aliyopewa anakwenda kuwaweka wakfu sasa kutoka kwenye ngazi ya wanafunzi na kuwafanya kuwa wahitimu kamili wa lugha za ishara. Karibu.
Seforest, Seforest, knowledge is power. Seforest, knowledge is power in discipline. Tangu sasa nawatangaza, nendeni mkasambaze ishara ulimwenguni kote.
Asante, makofi kwa ajili yao. Yes. Yes. Asante. Naam. Asante sana, makofi, makofi, makofi. Sasa hivi wamekuwa wakfu, wamekuwa tayari kutumwa ulimwenguni kote kufanya kazi, kuajiriwa, kwa sababu wamehitimu lugha za ishara. Tutafanya kazi kwenye television, kwenye makanisa makubwa, Nendeni kwa Mwamposa muombe kazi pale tuweze kuona kwa television, nawasaidia magumu, au sio? Naam. Lakini pia niweze kuomba uongozi wa Seforest, uongozi wa umoja wa makanisa pamoja na mgeni rasmi, bodi kutoka Izmir, niombe uongozi wa wachungaji mbalimbali tulionao waweze kusimama hapa wakati vyeti vinakuja ili kuanza kuwatangaza wanafunzi. Karibu niletee vyeti tumkabidhi ndugu mkurugenzi mkuu wa Seforest. Naam, asante sana.
Wewe mwenyewe anatoa nani pale? Anatoa ile nani? Karatasi. Karatasi unashika picha, unashika picha. Mpaka anasalimiana unashika picha. Eti nyuma waoneshe
Kabidhi vyeti vyako, na baada ya kukabidhi vyeti tuanze utaratibu wa kuhitimisha wanafunzi tafadhali. Naam, wape makofi kidogo kwa ishara hiyo. Vyeti tayari vimechukuliwa na Dr. Baombo, mwangalizi wa ACP, jengo tunalolitumia leo. Asante.
Mwanga utakuwa mkali, rudi nyuma kidogo.
Yes. Tunakwenda kwanza kuhitimisha wanafunzi, kuwa tayari kusikiliza majina na kuambia wanafunzi nani anaitwa. Naam. Karibu, huduma ni yako Dokta. Mungu akubariki.
Haya, tunaanza na jina la kwanza ni Amani Asopulu.
Wanapoita jina piga makofi mazito kabisa. Wa kwanza ni Amani Asopolo. Yes. Yes. Wanatoa salamu ya ishara tu. Yes. Asante. Yes, asante sana. Asante DJ anaitwa wa pili.
Weka mwanga mwingi sana.
Anayefuata ni Alexi Nonda.
Alex Runda. Asante, asante.
Yes, asante, asante DJ.
Ndiyo. Mtu wa tatu ni Esther Obedi.
Esther, makofi na vigelegele kwa ajili yake. Naam. Yes. Asante, asante. Naam.
Anayefuata ni Gile Yunus.
Makofi kwa ajili ya Gile Yunus. Yes. Yes, asante DJ. Asante.
Anayefuata huyo ni Shobore Karume.
Shobore Karume, makofi kwa ajili yake. Ukumbi, makofi tafadhali, makofi. Yes. Yes. Asante. Asante sana, tunaendelea.
Tunaendelea na Saidi Joseph.
Saidi Joseph. Anapoinuka Saidi Joseph, tafadhali mshinikize kwa makofi. Yes. Asante. Asante DJ. Yes.
Anayefuata ni Venasi Lolonga.
Venasi Lolonga. Anaposimama Venasi, tafadhali ukumbi, makofi. Yes.
Ladies and gentlemen, I bring to you our dearest brother, Paul
Makofi kwa ajili ya Rehema Sokolo. Asante, asante, asante DJ. Naam, tukiwa tunamalizia ishara za kushika picha, tafadhali niombe tushuke chini kidogo. Ya, naomba tuwe chini kidogo ya jukwaa tafadhali. Asante, asante sana. Baada ya hapo nisitake kuwachosha sana viongozi wangu. Atakuwa akipita kusalimia wazee wote, madaktari, wachungaji, viongozi wa serikali pamoja na mgeni rasmi, wakurugenzi kutoka Inisnem. Atapita kuwasalimu wote, kuwapa ishara ya ushirikiano na shukrani. Na baada ya hapo wahitimu wote watakuja tushike picha tukiwa moja kwa moja na mkurugenzi wenu mkuu wa Sepphoris pamoja na mgeni rasmi. Kwa hiyo tutakwenda kuwaketisha chini baada ya hayo matukio. Tafadhali, anapita ni mkurugenzi wa Sepphoris, anatoa ishara ya salamu ya ushirikiano, salamu ya furaha, salamu ya uwepo wenu. Asante. Jamani, anaposalimu kwa namna hiyo ukumbi, mpigie makofi kidogo tafadhali. Yes. Asante, asante. Anapomaliza kwa namna hiyo, niweze kuwakaribisha wahitimu wote. Tusogee hapa. Wahitimu wote tafadhali tusogee hapa. Now, tutakwenda kuchuchumaa, tukae chini, tuchuchumae. Na niwaalike viongozi wote, wachungaji, tuweze kuwazunguka wahitimu wetu na tuwafanyie maombi ya pamoja tafadhali. Na baada ya hapo Dr. Lomona atapaza sauti kwa ajili ya wote. Tunaombea, alafu mzee Dr. Mchungaji Lomona atapaza sauti. Karibu tuwazunguke tafadhali.
Mkutano kualika kwamba tujitolee wote Tujitokeze tuendelee kupata elimu hii ya ishara, ni ya muhimu sana kulingana na nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno fupi kwa wapendwa wahitimu wetu. Kwanza nimewapa hongera kwa sababu tunajua wanachopitia wahitimu. Lazima kuna nyakati za changamoto kama mlivyosema kwenye hotuba yenu. Ni kweli tuko huko, wanafunzi wanapitia nyakati ngumu sana, wanapitia changamoto za kifedha, wakati mwingine hata familia, wakati mwingine wanakumbana na mitihani migumu, kitu kinachowafanya wanasoma hata usiku. Lakini na kwangu kwenu ni kwamba
Baraka zako na zitende kazi katika tumbo zitakapokula chakula hichi. Tuondokapo nyumbani kwetu, tunaomba utangulie mbele na sisi tupate nyuma. Ni kupitia jina lako Kristo tunaomba hayo. Amen.
Amen. Asante. Niombe wachungaji wangu wanifuate kidogo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.